Sababu zimekuwa zikipotea mara kwa mara. Dokta alitushauri zichapwe hivi afya.
Diwani wa kata ya Mjini Kati katika jiji la Arusha, Abdu Tojo, amekabidhi mablanketi 16 na mashuka 56 na kuyachapa nembo ya afya kutokana na kupotea kwa mashuka hayo kwenye kituo maarufu cha Kaloleni ambacho kinahudumia wagonjwa 300 kwa siku.
Moja, dokta wetu wa jiji, kwanza nishukuru kwa kutupa sapoti ya kuja kushiriki na sisi, lakini hamasa hii tunaipata kupitia Dr. Anna kama mganga mfawidhi wa hospitali ya Kaloleni, lakini na timu yake nzima wamekuwa wanatushawishi. Kila anayekuja hapa hajawahi kusikia malalamiko. Kila mmoja au mgonjwa anayekuja hapa anatoa pongezi. Lakini pili, kupitia zoezi hili niwashukuru viongozi wangu wa serikali za mitaa ambao wako hapa, tumeshirikiana bega kwa bega, watendaji wa kata Mr. Timos, Mr. Urio, Ismaili, Mama Zamzam na wengine mlioko hapa, lakini pia waandishi wa habari. Hii nimeamua kutoa sadaka. Nimeamua kutoa sadaka sio kwa sababu ya kisiasa. Nimeamua kutoa sadaka kwa sababu hospitali na mahitaji. Na Mungu akijalia, dokta wetu wa jiji, huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tutaomba huku tunakokwenda na nyie mzidi kutupa sapoti. Lakini kubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kwa kuwa amekuwa chachu ya kushawishi wasaidizi wake kuleta mafungo katika hospitali hii ya Kaloleni na kuifanya hospitali bora. Hospitali hii inahudumia wananchi wa kata ya Kati, ingawa iko Kaloleni. Jana nilimpigia mstahiki meya kumuomba ashiriki ili asije akafikiria kwamba tuna mpango wa kisiasa, lakini kwa bahati mbaya kutokana na majukumu alisema baraka zangu unazo. Kwa hiyo nikasema kwamba leo niwasilishe sadaka yetu hii ambayo itakawasaidia wananchi wa jiji la Arusha. Haya machache naomba niyafikishe kwenu nyie kama mabalozi wetu, kwamba kila mmoja atakayeguswa na hili tulilofanya basi na yeye alete ili hospitali yetu iwe katika kiwango cha juu. Niwashukuru sana waandishi wa habari, nyie ndio mawakili wa mabadiliko ya afya katika jiji letu la Arusha. Kwa haya machache kwamba nimefanikiwa kuleta shuka 56 ambazo shuka 56 kwa maelekezo ya wao, sababu zimekuwa zikipotea mara kwa mara. Dokta alitushauri zichapwe hivi afya. Kwa hiyo ziko shuka 56, lakini kuna mablanketi 18. Kwa hiyo tutaleta tena shuka 56 na mablanketi 18, Mungu akijalia, mwezi huu mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nikaribishe dokta.
Naitwa Dr. Baraka Munde, kaimu mganga mkuu wa jiji la Arusha. Kwa kweli ni jambo la kujali sana na ni jambo la kuonyesha kuwa serikali kupitia mheshimiwa inaendelea kuwajali wananchi, hasa wa kata hii ya Kati, lakini pia na kata ya Kaloleni, kwa sababu hiki kituo kinahudumia wananchi wa kata zaidi ya moja. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana. Sasa kwa namna hiyo sisi tunafarijika sana, na sasa yeye mwenyewe atatuambia alichotuletea, na baada ya hapo tutapokea kwa niaba ya wananchi wa kata hizi, lakini wa jiji la Arusha. Mheshimiwa, karibu sana.
Majina naitwa Dr. Anna Simon Kimaro, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kaloleni. Hichi ni kituo cha afya lakini kwa mahitaji kinafanya kazi kama hospitali, kwa maana zina huduma nyingi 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 ambazo hata nyinyi wananchi mnazifahamu. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na wadau wengine waliotusaidia kuweza kupata shuka hizi na mablanketi haya. Ni hitaji kubwa sana ambalo tulikuwa nalo. Kama mnaweza kujua, kituo kinahudumia zaidi ya wagonjwa 300, 250 mpaka 300 kwa siku, na wanaolazwa ni zaidi ya wagonjwa 30 kwa siku.
Kwa hiyo mnaweza mkaamini kwamba au mkajua kwamba ni uhitaji ulikuwa mkubwa kiasi gani. Mheshimiwa Diwani, ninakushukuru sana, wadau wote tunawashukuru sana. Na niwaombe kwamba isiwe ni mwisho, basi huu ukawe mwanzo na ikawe chachu hata kwa watu wengine. Kwa mahitaji ambayo yapo. Mahitaji ni mengi. Kuna kina mama ambao wanajifungua, kuna ambao wamefanyiwa operation, kuna ambao wanakuja kupata huduma lakini hawana uwezo. Basi tuchukue fursa hii kuwasaidia.